Ni huzuni kwa mzee Stefano Kajeje Ngagani ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mwagi katika kata ya Nkalalo wilayani Kwimba, akisimulia kwa uchungu namna ambavyo amempoteza mke wake.
Mke wangu nimemuoa mwaka 1985. Tumeishi naye tukajaliwa kuzaa watoto 9, lakini walio hai sasa ni watoto 6. Tumeishi naye akiwa msaada sana katika maisha ya kifamilia na ya kijamii pia. Amechukua nafasi za uongozi katika sehemu mbalimbali, kwenye chama, serikali, hata kwenye nzengo pia. Na amekuwa mshauri wa karibu katika familia yangu. Amenishauri mahala ambapo panaonekana pana shida, lakini alikuwa anaishi kwa uvumilivu sana. Na katika familia yangu ameniachia pengo kwa kweli ambalo sidhani kama litazibika, lakini bado tu niendelee kumtegemea Mungu. Katika msiba wake uliotokea Ijumaa ya kuamkia Jumamosi, kwanza kabisa mke wangu alipika chakula cha jioni, tukatamani kulala, tukaomba. Baada ya kuomba asubuhi pia tukaomba naye, mimi niko chumba kingine cha kuombea na yeye yuko kule chumbani anaomba. Tukaomba, tukaomba, tukamaliza kuomba. Mimi ilipofikia saa 1 nikatoka nje. Baada ya kutoka kwenye chumba cha kuombea, nikawa kama nimepigwa ganzi. Sikurudi tena kwenye chumba kile, nikawa ninazunguka tu kwenye shughuli za nje, shughuli tu za nje, mpaka jirani amekuja anamtaja ampe, amsaidie mboga ya kuchuma. Na nilipomwambia kwamba hayupo, nadhani ameenda kuchimba viazi kwenye kijiji jirani, ndipo mjukuu wake aliyekuwa ndani akasema kwamba bibi yumo ndani amelala. Ndipo nikashtuka nikaingia ndani kwenda kumwangalia, kutikisa kwamba imekuwaje tena mpaka umelala mpaka muda huu wa saa 4 na kuamka tena kuja kumcheki, kumbe amesha kufa kabisa. Na hii hali imeumiza moyo wangu. Taji sana msaada tu labda wa ushauri wa watu mbalimbali, chama pamoja na watu wengine wa karibu.
Bi Anastasia Bulugu alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT kata ya Nkalalo.
Kwa jina mimi naitwa Agata Lubuva, ndio katibu wa CCM wilaya ya Kwimba. Kwa kweli msiba huu nimeupokea kwa masikitiko sana. Nimepoteza kiungo muhimu cha chama ambaye wanawake wanategemewa sana katika chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo tunajua tumepata pengo kubwa. Tunachowaasa wanachama walioachwa na mwenyekiti wao wa kata wa UWT waendelee tu na mshikamano, waendelee kumuenzi mwenyekiti aliyeondoka ambaye ametangulia mbele za haki kwa kuendelea kushikamana na kufuata yale yote ambayo aliyokuwa akiwaongoza na kuwaasa.
Kwa kweli tumeumia sana. Mwenzetu alikuwa ni kiungo kikubwa sana katika UWT. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa anajituma kwa hali na mali yote. Tukimwagiza kitu alikuwa hachelewi, mwenyekiti anakuja. Yaani alikuwa anaongoza vizuri sana kata yake, walikuwa hawana hata mpasuko, walikuwa wako kwa pamoja.
Niwaombe Wanankalalo waendelee kuwa wamoja, wenye mshikamano, hasa kupitia jambo hili, basi liendelee kuwaweka pamoja na kumuenzi kwa mazuri aliyoyafanya ndani ya jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania.
Mama alikuwa ni mtu msikivu, yaani katika viongozi ambao mimi kwenye huu uongozi wangu wa ujumbe wa halmashauri kuu nimefanya naye kazi ni mama. Mama nimefanya naye kazi kwa kipindi kifupi, lakini ni mama mmoja mwelewa sana, na alikuwa msikivu sana, alikuwa ni mnyenyekevu, lakini sio mnyenyekevu tu, alikuwa ni mtiifu na mpatanishi.
Kwetu sisi kama familia alikuwa ni mama, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kama unavyoona familia yetu ni familia yenye hofu ya Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu kwetu, alikuwa ni mama, alikuwa ni bibi, alikuwa ni kuunganishi, alikuwa pia anaweza kutufundisha. Kwa hiyo alikuwa mwalimu wetu, mtu wa kufundisha mambo ya dini, mambo ya maisha. Kweli kama familia tumepata pigo kubwa, na mzee wetu hapo, mzee Kajenje, najua kwamba sasa Inabidi tumpe ushauri mwingi ili aweze kukaa karibu, kwa sababu ilikuwa ni familia ambayo wanapendana sana wazee. Kwa muda wao wote wa maisha yao ya kindoa wameishi vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi kama familia tumepata pigo kubwa sana. Hakuwa na siasa za visasi, alikuwa anaunganisha makundi yote. Kwa hiyo nao waige tu kwamba wao kina mama ambao wanaweza kuunganisha watu katika makundi mbalimbali. Lakini zaidi kama unavyojua marehemu alikuwa ni mtu wa Mungu, kwa hiyo alikuwa anachukia rushwa. Kwa siasa za rushwa kwake hazikuwa na nafasi. Kwa hata akina mama waliobaki kwenye UWT waige siasa za kutopenda rushwa kama marehemu ambavyo alikuwa anaishi, kwamba alikuwa anaishi kwa hofu ya Mungu.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.